Sisi wakurugenzi ambao tunasimamia utekelezaji ndio tunaopanga, ndio tunaosimamia nidhamu. Lazima hivi vitu tuvielewe. Huwezi kupanga bila ya kujua unakwenda kupanga kitu gani. Lakini pia kuna dira ya maendeleo, dira 2050. Lakini pia kuna mpango wa maendeleo wa Zanzibar. Kuna ahadi za Mheshimiwa Rais ambazo amezitoa katika maeneo mbalimbali wakati akiomba ridhaa. Haya yote tunapaswa tuyaelewe kwanza, halafu tuangalie tunayawekea mpango gani wa utekelezaji wa majukumu hayo. Sasa basi, ili twende tukayatekeleze haya, lazima tupange vizuri. Amezungumza chifu pale kwenye ilani, tumezungumzia ajira 350,000. Kipindi kilichopita tulikuwa na ajira 300,000. Kipindi hichi tunakwenda na ajira 350,000. Lazima ajira zile, mpango wa ajira zile utokane na sisi. Sasa tukishindwa kupanga vizuri, hatutaweza kufanikiwa hilo jambo. Na alisema hili ili wakurugenzi mipango muone thamani yenu kwenye maendeleo ya serikali. Maana usijione mimi mkurugenzi mipango ni kiasi cha kupanga tu safari, mafuta na vitu vingine, lakini una nafasi ya kuisaidia nchi katika kupanga mipango mizuri kwa maslahi ya taifa letu. Ziko changamoto nyingi ambazo tunazipata. Na mimi nianze kwenye ile eneo la wakurugenzi mipango. Yale mengine chifu ameshaeleza, mimi sitakwenda sana huko. Kwenye eneo hili tuna changamoto kubwa. Na hapa tumeitana tuambiane kweli. Kama kuna kipindi hatutakuwa na muhali hata kidogo. Na maelekezo haya Mheshimiwa Rais ameshayatoa. Ndio maana nimekuja kusimama hapa kuwaambia hadharani mfahamu. Hatutakuwa na nafasi ya kumvumilia wala kumbembeleza mtu. Kwenye eneo hili amesema chifu, na huo ndio kweli. Ukiangalia mipango yote inayopangwa inalenga fungu kubwa unalikuta la bajeti limepangwa kwenye safari, limepangwa kwenye mafuta. Na bahati mbaya sana mafuta hayo yanatumika visivyo. Wengine mafuta haya wanalipana, anapewa waziri mafuta, anapewa katibu mkuu mafuta, anapewa naibu waziri mafuta, na yeye mwenyewe mkurugenzi pia, maana hawezi kuwapa hao wote wakati na yeye hatumii. Wakati package yao hii tayari imeshaingia kwenye mishahara. Na hili bahati njema sana DG wa ZAECA yuko hapa. Nitumie nafasi hii kukuagiza hili jambo uingie ndani zaidi sasa DG. Uangalie namna ya kudhibiti matumizi yetu.